Leo kamati yetu imetembelea Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia inayohusika hasa na mambo ya utafiti. Jambo kubwa ambalo limetufanya tufike, kwa sababu tunajua serikali imeweka fedha, tuliwatengea fedha zaidi ya bilioni 50 na mpaka sasa wamepokea bilioni 32. Kwa hiyo tutaka kuja kuona fedha ambayo walitengewa na serikali na waliopewa imefanya nini. Lakini tutaka pia kuona kazi kubwa ambayo wanaifanya ndugu zetu wa tume. Kwa hiyo nianze kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nipongeze wizara pamoja na mkurugenzi wa tume. Tumeona kazi nzuri sana inafanyika kwa ajili ya utafiti, na utafiti huu sio wa elimu tu, ni utafiti unayegusa maeneo yote. Tumeona hata kwenye kilimo wameshirikiana na taasisi ya chuo kikuu cha Sokoine kwamba sasa kwenye maabara yao wameandaa vipimo vya kupima afya ya udongo. Na hivi tunavyozungumza, Wizara ya Kilimo imesambaza vifaa kwenye kila halmashauri vya kupima afya ya udongo. Maana yake tunatarajia matokeo makubwa sana katika eneo la kilimo, hasa kwenye uzalishaji wa mazao yetu ya chakula na biashara. Lakini kwenye elimu, sasa hivi tuna mabadiliko makubwa sana ya elimu. Serikali imeshaandaa mtaala mpya na utaanza kutumika mwaka huu, lakini pia inaandaa sera na inaandaa sheria. Na tunafahamu mpaka sasa tumeona ufaulu mdogo wa wanafunzi wetu, hasa mmeona matokeo ya kidato cha pili na sisi imetushtua sana. Tumekuja sasa tuone wenzetu wanashirikije. Lakini ufaulu mdogo wa masomo ya sayansi hasa hesabu. Sasa tumekuja kuona wenzetu wanashirikije kwenye zoezi hili ya kuisaidia serikali, tuone wanafanya utafiti wa kutosha kwenye eneo la sayansi, teknolojia, engineering na mathematics. Na wao wametuambia wapo kwenye utafiti wa kuona tatizo ni nini, ili tuondokane na hii changamoto tulionayo ya walimu wa sayansi na tupate wanafunzi wazuri, kwa sababu tunapoenda kwenye amali tunaenda kwenye VETA ili tupate vijana wazuri mahiri wenye ujuzi waweze kujiajiri na waweze kuajirika. Manake lazima tujue changamoto kubwa inayotokana na kuwakosa hawa walimu wa masomo ya sayansi. Kwa hiyo tumekuja na wenzetu wametuambia pamoja na fedha walizopata, lakini moja ya mpango walionao kwenye mradi wa HEET ni kuhakikisha wanafanya utafiti wa kutosha kwenye eneo hili la sayansi, teknolojia, engineering na mathematics. Tafiti hizi ziwe halisi na ziwe wazi, zisiwe tafiti ambazo zinafanywa watu kama vyuo vikuu, maana yake tunafanya tafiti ili tuweze kufanikiwa kufaulu kwenye mitihani yetu. Tafiti ziwe wazi, zisemwe hadharani, wananchi wajue. Na mmeona kigoda cha profesa ambaye anashughulikia kwenye kile kigoda ametueleza vizuri tafiti zilizofanywa kwenye viumbe hai na tumeona. Sasa na zenyewe tunataka ziwe wazi. Jambo la kwanza, tafiti ziwe wazi. Lakini jambo la pili, matokeo ya hizo tafiti tunataka wananchi wajue. Kwa kamati nataka kujua hivyo, ili waone sasa fedha iliyotengwa na serikali na kile kilichofanyika. Tunataka kuona taasisi hii inajipambanua sasa, iweke vitengo maalumu hasa kwenye mikoa yetu ili kuleta tija ya hizi tafiti wanazozifanya. Na kwa kuwa kazi yao kubwa ni kuratibu, sasa uratibu wao usiishie tu hapo ofisini, uratibu wao ushuke mpaka kwenye level ya chini, sio tu universities, mpaka kwenye level ya vyuo vingine vya kati.
Ni kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tuzidishe ile uelewa kwa jamii kuhusu kusudi matokeo yanayopatikana kutokana na utafiti na ubunifu yaweze kutumika kwenye jamii. Kwa hiyo na tumejipanga kwa hilo, tumehakikishia kamati kwamba wizara yetu wametengea fedha ambazo tunazitumia kutekeleza yale ambayo tumepangiwa kufanya kusudi jamii nzima iweze kunufaika na matokeo ya sayansi na ubunifu. Kwa mfano, tumeeleza kuhusiana na tafiti tunazofadhili upande wa kilimo. Tumetolea mfano kwamba kule Tengeru tulifadhili maabara ambayo inaangalia kilimo cha mboga mboga, na tunafahamu kulikuwa na ugonjwa wa mnyauko. Sasa Tengeru, TARI Tengeru wanazalisha ndizi ambazo haziathiriwi na ule ugonjwa wa mnyauko. Kwa hiyo ni matokeo ya tafiti ambayo yanakwenda kwenye jamii na kubadili changamoto ambazo kwenye jamii.